Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kwanza tunamshukuru Allah Jalla Jalal, Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia tukasali sala hii ya dhuhuri kwa jamaa na kwa wakati wake. Hizi ni katika neema za kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana ni wengi ambao hawakujaliwa nafasi kama hii ya kuweza kumsujudia Allah. Sisi japo kwa uchache, kwa kujaliwa hiyo neema ya kuweza kuweka uso wetu chini kwa ajili ya Allah, tuseme alhamdulillah, kwa sababu hakuna jambo lililo bora kama kujaliwa dini na dini ikawa dini ya Kiislamu, na baada ya hapo tukajaliwa kuwa ni wenye kushikamana na ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hakuna la muhimu baada ya shahada, next ni sala. Na tunaambiwa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakapofufuliwa siku ya Kiyama, kitu cha mwanzo atakachotuuliza ni kuhusiana na sala. Sala ni muhimu sana sana, na ndio nakuta sala ni ibada ambayo inaambatana na ibada zingine zote. Yaani bila kuwa na sala ibada zingine hazikamiliki. Ibada zinakamilishwa kwa kuwa na hii ibada ya sala. Kama ibada tuliyoko ndani yake, ibada ya saumu. Raha ya saumu ni nini? Ni sala. Yaani ukitaka kupata raha ni pia utekeleze ibada ambayo ni ya sala. Na ndio nakuta katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ibada ya sala inapanuka zaidi. Unakuta kwamba kuna kiamulil, yani sala ya tahajjud ambayo inaswaliwa 10 la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna sala ya tarawih ambayo ilianza tangu siku ya kwanza ya Ramadhani na itakamilika siku ya mwisho ya Ramadhani. So unakuta kwamba hiki kipindi ndicho tunaomba tuzidishe ibada, kwa sababu kuna neema kubwa sana. Ukiangalia kama katika miezi nyingine kuna sala sometimes zinaturukaruka. Unakuta leo umesali sijui adhuhuri ukashele ukasahau alasiri imefika magharibi, japokuwa haitakani vile katika Muislamu, kwa Muislamu, lakini unakuta uko na mapengo ya sala. Wakati utakapozidisha ibada za sala hususan hata za suna katika mwezi wa Ramadhani, zile suna zinafunga yale mapengo ambayo tuliyoyaacha pale katika miezi mingine, kwa sababu ukisali sala ya suna katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni sawasawa na sala ya fardhi katika miezi mingine. Angalia neema iliyoje katika Uislamu. Na ndio tunaambiwa kwamba kila Muislamu ataingia peponi. Yaani Muislamu tumepewa garanti ya kwenda peponi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema isipokuwa yule mwenyewe atakayekataa. Yaani wewe Muislamu peke yako, wewe ndio unakataa pepo. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia garanti ya kuingia peponi. Tunakataa pepo vipi? Angalia ukisali kama saa hii ukisali sala ambayo ni ya suna inahesabiwa kama faradhi. Na nafasi tuko nayo unakuta tunakosa kusali sala hiyo ambayo ni sala ya suna. Hatuoni tunakataa pepo wenyewe. Na pengine tulighafilika katika miezi iliyopita, kuna sala ambazo hatukusali. So umuhimu wa sala hizi zinaziba mapengo, zinajaza kule ambako tulichobakisha. Na sala ya faradhi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ina malipo zaidi ya sala ya faradhi ya miezi mingine. Na kila amali katika mwezi mtukufu wa Ramadhani iko na malipo zaidi kuliko miezi mingine. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hadithi Qudsi kwamba saumu ni yangu na mimi ndio nitakayoilipa. Kwa nini aseme hivyo? Kwa sababu leo ukifanya kama sadaka katika mwezi mwingine unasikia ukitoa shilingi 1 unalipwa shilingi 10. Lakini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ukitoa shilingi 1 hata haijulikani utalipwa ngapi. Hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anajua malipo yake. Ukisali ndiye anajua malipo yake. Ukifanya wema mmoja katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Allah ndiye anajua malipo yake. Katika ibada ambazo hazina kipimo, Amali kama ukifanya amali katika mwezi mwingine unaambiwa pengine ukifanya jambo fulani utapata thawabu kiasi fulani, lakini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani hakuna hesabu ya amali. Allah ndiye ana hesabu yenyewe. Inatakikana katika mwezi huu tuzidishe mengi mema, kwa sababu tutakapofanya yale mengi mema ndiyo tutakapofaidika. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam siku anapanda mimbar akawa akisema amin, amin, amin. Katika zile amin inasemekana kwanza ilikuwa ni dua, na hii ilikuwa ni dua iliyokuwa ikisomwa na malaika Jibril alayhi salatu wasalam. Akawa akisema katika dua moja kwamba amehasirika, yuko katika hasara yule ambaye Ramadhani itaingia alafu atoke bila kufaidika na Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema amin. Hebu angalia uzito wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yaani leo ikiondoka Ramadhani haukupata faida ya Ramadhani, basi umehasirika. Na ni siku kidogo sana, ayama maadudat. Allah anasema ni masiku machache. Tulianza Ramadhani juzi, saa hii 10 ya pili iko siku ya ngapi? Karibu tunaenda siku ya 7. Unaona? So tuko kumaliza Ramadhani na tumeanza juzi. Inakimbia Sheikh. Ni masiku machache, na japo na vile tunaenda kukaribia kiyama ndivyo masiku yanazidi kupungua, kwa sababu sasa tuko katika ahlal zamani, yani zamani za mwisho, zama za mwisho. Usiku unakuwa yani badala ukae kama masaa 12, ndio hesabu masaa 12, lakini unashtukia mmefuturu saa hiyo, hata hujakaa unasikia ni saa 6. No, masaa yanaenda, kiama kinakaribia. Hii dunia ndugu zangu ni yani imekuwa haina faida yoyote, maisha yake ni mafupi. Tumefika katika zama ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba maisha yatakuwa ni yani umri wa watu utakuwa ni miaka 60 na 70 kuishi hapa duniani. Na leo unaona kuna wengine wanasiasa na wengine unakuta mtu atashafika 60, 70 anataka bado kututawala. Hatuko kwa siasa kwa sababu wako wengi, lakini miaka, angalia miaka 60, 70, hiyo ndio miaka ya kuishi hii dunia. Na hatusemi kwamba ni garanti. Vijana tunakufa, watu wanakufa na miaka 30, watu wanakufa na miaka 20, watu wanakufa na miaka 40. Lakini ukifika 70 ndugu yangu hauna garanti. Kijana at least unaweza ona kidogo katika kudanganywa na nafsi, unaweza ona ndio naweza kutembea tembea miaka ingine nikafika 60 ama 70. Lakini mzee umefika 70 unatarajia nini tena isipokuwa kufa? Unasikia kwamba tumeandikiwa, kila mwanadamu ameandikiwa kwamba ni mwenye kupitia vituo vitano. Kituo cha kwanza ni kituo cha kuingia katika matumbo ya mama zetu, kinaitwa kituo cha Rahim. Pale baba na mama wanapokutana pale inapatikana ile fertilization. Alafu kituo cha pili ni kituo cha kuishi katika tumbo la mama. Pale mtoto anaanza kucheza miezi 4, unasikia mtoto anacheza, mtoto anakula, anakunywa, mtoto anaenda haja. Na leo utashangaa mtoto anaenda haja vipi? Tunajua kabisa mama akienda haja yake anaenda haja ya mtoto na haja ya mama. Kituo cha tatu ndicho hiki tulichoko katika hii dunia, kituo cha kuingia katika dunia. Kituo kilichobaki cha 4 na cha 5 ni kituo ambacho kinahitaji sisi kujitayarisha, kituo cha kuingia kaburini. Leo kila mmoja, leo tuko hai, lakini masaa mengine utasikia marehemu fulani ni marehemu, utasikia oh, mtoeni maiti. Saa hii tu ndio unaitwa Hassan, unaitwa Muhammad, lakini dakika nyingine utaitwa marehemu, utaitwa maiti. Sio ndugu zangu Waislamu, hususan wengi tulioko hapa ni vijana, wallahi tumche Allah subhanahu wa ta'ala.
Na tuhakikishe kwamba tunafanya jitihada ya kufanya matendo mema kwa kadri ya uwezo wetu. Kila mtu amshe Allah kwa uwezo wa nafsi yake. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulul qawlan sadida, na ingine wakunu maswadikin, na ingine taqullaha haqqa tukatihi wala tamutuna ila wa antum muslimun. Yani unakuta takwa, jambo la kumcha Mwenyezi Mungu limewekwa na ukweli mbele yake. Wakunu maswadikin, tuwe miongoni mwa wasema kweli. Hususan utakuta zama hizi hakuna uongo wakati umekithiri kama uongo wa zama hizi. Leo utapigiwa simu, halo, uko wapi? Ah, bosi bana, mimi niko Jenga na uko hapa Botela. Unaona? Na utaona kwamba ni jambo nyepesi sana, ni uongo kidogo sana, lakini ni dhambi kubwa sana, ni dhambi kubwa sana. So tunahimizwa tuwe miongoni mwa wasema kweli, na pia tusadikishe ule ukweli. Hayo ndio yanafanya wale wasiokuwa Waislamu wanapenda Uislamu, kwa sababu kwanza ya tabia yetu kuwa wa kweli na pia kuwa na nidhamu nzuri. Inapendeza sana kwa wasiokuwa Waislamu na wanavutika na dini hii yetu ya Kiislamu. Kwa hivyo inatakikana mtu anapokuwa Muislamu, hususan hapa wengi najua ni vijana ambao wameingia katika dini. Tunapoingia katika dini, angalau tunafanya bidii kuwa sisi ni kielelezo kwa wale mavijana wengine, kwa sababu itakuwa ni dawa. Sio lazima umwambie mtu, oh, Uislamu dini poa sana, oh, Uislamu ni dini ya Yesu, Yesu alikuwa Muislamu anaenda msikiti. Sio lazima hata umpe maneno, ile kuangalia akhlaki yako unasikia, ah, jo, mimi nimependezwa sana na hii dini yenu, ah, sitwende, nipeleke mosque hivyo, hata mimi nataka kuwa Muislamu, kulingana na zile tabia ambazo sisi wenyewe tunakuwa nazo. Lakini ikiwa tutaonesha mfano mbaya, wewe unafikiria watu watatufuata? Utasikia watatuchukulia tu kama hawa Wakristo. Wakristo za hii hawaeleweki. Imekuwa dini zao hata hazieleweki, zinapigiwa debe kama kampeni. Imetoka Githurai, unakuta pasta huyu anapita na lori akipigia akisema kanisa yake inafunguliwa siku ya Jumapili saa ngapi, inakuwa kama mahala fulani. Akipiga kona tu mwingine naye ashakuja, yake iko mahala fulani. Unakuta kila mmoja anapigia debe kwake, na kila mmoja anataka wingi wa wafuasi, na hataki wafuasi wawe wengi waokolewe, ni wawe wengi mfuko unone. Sio wawe wengi ati wapate uzima, ni wawe wengi angalau kidogo na yeye anunue Range Rover, aishi Karen. Wengi wachungaji wanakaa wapi? Wanakaa kama maminista, na wako zaidi ya maminista, maana mtu anaigiza pesa zaidi hata ya mbunge. So sisi hatutaki hilo. Sisi tunataka umma uwe mwingi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ajivunie siku ya Kiyama kuwa umma wake ni mwingi, Waislamu ni wengi. Hilo ndilo tunataka. Hatutaki malipo kwa mtu yoyote. Kwa hivyo ni vizuri kuwa na akhlaki njema, kuwa na tabia nzuri. Ndugu zangu Waislamu, mimi sina mengi, ila nawahusia nyinyi vijana na kuihusia nafsi yangu, tumshe Allah subhanahu wa ta'ala, tumuogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, na tushikamane na Allah subhanahu wa ta'ala, na kama tuko na changamoto tumtegemeeni Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mwenye uweza wa kutuondolea changamoto za aina yoyote isipokuwa Allah. Na wallahi tukiwa na yakini ya kweli na Allah subhanahu wa ta'ala, mambo yetu yote yataenda sawa. Makhluku asitutishe. Usione ati mtu ati ni bora, ati unamuita boss ati kwa sababu pengine ako na kampuni. Oh, huyu karibu umpigie magoti ati kwa sababu yeye ako na mapesa, na pengine mwenyewe hata si Muislamu. Hapa mliopo nyinyi ni bora kuliko Uhuru Kenyatta, ni bora kuliko wafalme wengi wa nchi. Ubora wenyu ni nini? Alislam. Allah amewajalia mmekuwa Waislamu. So usije ukaona pengine Kwa mfano we ni hasara, mara unapata ya kutia mdomoni, mara unakosa, ukajiona kwamba umedunishwa. Allah anakupenda. Hiyo unayopata mara moja, unapata nafasi ya kusema bismillah, unatia ndani ya mdomo wako. Unapata nafasi ya kusema alhamdulillah, unashukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia matajiri wangapi hawajui kuanza na bismillah kula chakula. Matajiri wangapi hawana neno alhamdulillah ndani ya matamshi yao, hakuna hilo neno. Wewe umejaliwa, uko na bismillah, uko na alhamdulillah. Kuna ni nini ingine unataka hii dunia? Wallahi hakuna kitu ingine isipokuwa Allah. Allah anatutosha. Allah ndiye mwenye kututosha sisi sote. Kwa hivyo ndugu zangu, japo kwa uchache tuseme alhamdulillah na tushikamane na ibada za Uislamu, yani ibada za sala. Na tumekuwa mara nyingi tunakuja wakati wa Ramadhani, na inshallah tutajaribu pia kuja wakati ambao sio wa Ramadhani, japokuwa tunaingia huwa tunakuwa na program nyingi na tunakuwa na mipangilio mingi ya da'wa, tunatembea hapa na pale, wengi mnatuona katika mitandao, tunatembeza kalima ya la ilaha illallah. Hiyo ndio shughuli yetu, hiyo ndio Allah ametujalia elimu ya mpe mic. Sasa nisipotoka nje nikamfikishia yule ambaye si Muislamu, nitakuwa masuul, kwa sababu ni Allah amenipa njia ya kumweleza kuhusiana na uzuri wa Uislamu. Nisipomweleza nitakuwa masuul. Nikifungua wholesale nikae hapo tu nauza unga, kesho nitaulizwa yaumul kiyama, kwa sababu nimepewa neema ambayo ni neema ya kuweza kulingania wasiokuwa Waislamu. So lazima nitumie hiyo neema vizuri, kwa sababu Allah ataniuliza. Kwa hivyo tunakuwa tukitembea hapa na pale Kenya nzima, vijijini kutangaza Uislamu. Na leo naona pia ni kama kuna vijana wengine wageni kwa macho yangu, japo kuwa naona wengine pengine hawapo, wako katika kusakasaka riziki zao huko za halali. Sijui nani ambaye amesilimu hivi karibuni, aliyesilimu hivi karibuni. Namuona kaka yangu hapa. Naomba kuje hapa kidogo tupige gumzo kidogo mtaani. Nani mwingine ambaye amesilimu hivi karibuni? Ambaye amesilimu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena katika simulizi za baadhi ya waliosilimu na pengine na changamoto zao ambazo wanazozipitia. Ndugu yangu umesema unaitwa Fadhili, umesilimu lini?
Fadhili. Last week.
Eh?
Date 15.
Last week.
Date 15.
Date 15. Juzi. Kwa hivyo uko na siku 3 kutoka usilimu. Aje?
Wiki.
Eh?
Wiki mbili hivi.
Na date 15 si ni juzi sana, uko na wiki mbili. Unajua ukisema date 15 ni siku 3 au sio? So umesilimu wiki mbili zimepita. Nauliza hivi, ni nini ilikufanya pengine ukapenda kuja na kuwa Muislamu na ukaamua kuwa ukusilimu? Ni nini kupendeza katika Uislamu?
Dini.
Dini vipi?
Inapenda. Umoja.
Eh?
Umoja wa watu. Watu wako kimoja.
Watu wako kimoja. Sasa nauliza, ulianza kufunga? Kwa hivyo leo umefunga?
Ndio.
Na kabla ya kusilimu ulikuwa unaitwa nani?
Malon.
Alon.
Malon.
Malon. Malon nani?
Gideon.
Malon Gideon. Yaani majina yako ni ya kizungu yote. Eh?
Ndio.
Na kutoka usilimu kuna changamoto zozote ambazo umepitia?
Ndio.
Kama gani?
Kushika sura ya Fatiha.
Kushika Suratul Fatiha imekuwa changamoto kwako, inalemea ama inakuwaje?
Inalemea.
Inalemea. Sasa nyinyi vijana ambao mko hapo mmeshika Suratul Fatiha, hapa kuna kazi. Sio anatakana awe ameshika sasa. Mchukue jukumu, mkimwona ashasema changamoto yake. Tunataka next time isiwe changamoto.
Fatiha ashike vizuri na pengine na sura kadhaa aweze kujua kusali. Na pia naomba pia tulete vitabu ya sala tuweze kuwakabidhi. Unajua kusoma Kiswahili? Haujajua, lakini utafundishwa basi. Utafundishwa namna ya sala na hao vijana wengine ambao wamekuwa Waislamu kwa muda, sawa?
Sawa.
Tunaelewa hizi ni changamoto. Hapa ni kijijini Botela, kama tumekuwa kijijini kwa Jenga, tumekuwa kule kijijini kwa nini, kwa Ruben. Na kuna changamoto unaweza kutana na vijana ambao pia hawakuweza kupata elimu, hata elimu ya kidunia, kulingana na changamoto za maisha na malezi pengine pia ya wazazi wao, na wengine pia kupoteza wazazi kwa mapema. So ndio unaona tunapenda kutembea vijijini, maana ukitembea kule ndio utajua kuna changamoto zipi ambazo wanapitia watu na Waislamu wako katika maisha hali gani. Maana kama we uko London tu huwezi jua matatizo ya ndugu zako Waislamu. Kama uko hata hapa Nairobi, sio lazima uwe na London. Unaweza kuwa uko Nairobi, uko Kileleshwa, uko Eastleigh, uko Nairobi, uko pande za nini, Hurlingham. Wewe hujakutana na matatizo ya Waislamu. Unapata kila kitu, kama ni chakula umejaza kwa friji. Hapa kuna watu ambao wanakula chakula mara moja kwa siku kando na Ramadhani. Lakini na ni changamoto ambazo wanapitia na bado ni Waislamu na wanashika dini ya Uislamu. Kama hutatoka ukatembea hivi, ukatembelea mjitama wa Kiislamu, utajuaje matatizo ya Uislamu? Kwa hivyo tunawahimiza sana ndugu zangu Waislamu, tokeni, tembeleeni Waislamu katika vitongoji, tembeleeni Waislamu mashambani, mtajua kwamba pia Waislamu wako na changamoto zao. Na ndio hapo wale ambao wanakataa kutoa zaka mtaweza kujua umuhimu wa zaka, kwa sababu kama zaka zingelitolewa changamoto zingine hazingepatikana. So mkijitolelea, mtembee kila kona, mtembee vijijini, mashambani, mtaona Waislamu na changamoto zao. Kaka yangu, na wewe unaitwa nani?
Abdul Rahim.
Abdul Abdul Rahim.
Rahim.
Na wewe umesilimu lini?
Hii ni wiki ya tatu.
Hii ni wiki ya tatu. Abdul Rahim, kwanza nini ilikushawishi ukapenda Uislamu?
Mimi kulingana na perspective yangu, kanisa ni biashara.
Naam. Ndio.
Uislamu ni undugu.
Naam.
Hao walinikaribisha vizuri kuliko venye kanisa inafanya.
Naam.
Ukienda mosque bado unaweza funzwa vitu moja mbili.
Naam.
Kanisa hakuna kitu kama hiyo.
Naam.
Uislamu ni kitu tu moja, mimi napenda Uislamu.
Kabisa kabisa. So na sisi tunashukuru sana na tunakukaribisha tena katika Uislamu. Hivi kabla ya kuwa Muislamu ulikuwa unaitwa nani?
Bari Paibis.
Eh?
Bari Paibis.
Bari Paibis. We, hiyo jina ya wapi hiyo? Eh? Hiyo kali. Eh? Hiyo ni ya Kizungu, ya Kiingereza, ya kinini?
Kizungu.
Kizungu. Majina yengine mtihani. Na unajua tafsiri yake, maana yake?
Paibis ndo sijui.
Eh?
Paibis.
Paibis ndio hujui, but Bali unajua. Bali ni nini?
Bari. Bari, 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 hivyo bari. Wengine watasema ni kuzika mtu, lakini si hivyo. Hiyo ni jina tu kama jina zingine. Ndio.
Majina haya Wakristo kwanza chugeni na haya majina yenu. Sasa utaitwa kitu ambacho hujui. Sasa hiyo Paibis hajui. Hajajua kama ni Pampers ama ni mtaro ama ni nini. Unaitwa jina alieleweki. Ni kama vile unasikia mimi nasema kila saa, unakuta mtu anaitwa Anthony. Na nasema Anthony, mfuatilie mtandao na mfuatilie hiyo jina yenu kama haimaanishi mede ama kokoroshi. Unaitwa Anthony, Anthony maana yake kokoroshi ama mende. Unaona? Uislamu dini nzuri, unapata jina nzuri.
Unaona kama wewe umeitwa, ati umesema Abdulrahim, umeitwa mja wa mwenye kuhurumia, yani mja wa Allah.
Rahim.
Jina lako limeshikanishwa na jina la Mwenyezi Mungu, jina nzuri sana, sio naitwa Dude. Sasa Dude, si utabaki kuwa Dude tu. Inakuwa ni mtihani sana. So Uislamu ni neema, unapata majina mazuri mazuri. Na hivi unafuatilia Uislamu?
Ndio.
Kuna mafundisho umeweza kuanzia ama bado?
Mafunzo kuna yenye napata kidogo, lakini bado sijaenda kuanza kusoma ni Arabic bado.
Naam. Naam, utajua tu polepole hiyo mafunzo tutaweza kujua namna yataweza kusomwa. Na huwa nasema hapa, isipokuwa wakati mwingine inakosa mawasiliano. Nasema kwamba ikiwa mtu ako tayari kusoma baada ya Ramadhani, nitafute. Kama uko tayari kwenda madarasa, nitafute, tufanye jitihada uende usome angalau miezi 6 inshallah. So ikiwa kuna mtu ako na nafasi ya kusoma nje, yani kama Mombasa hivi, anione ama anitafute ama mwambie Aisha anitafute, tufanye jitihada uende ukasome pale miezi 6 kikabala. Ukirudi at least hata ukifanya tushughuli twako, at least uko na kaujuzi ka Uislamu. Ni mzuri sana na ni muhimu sana. So ukiwa kuna mtu atakuwa interested baada ya Ramadhani, tafuteni. Unajua kusoma ni tofauti. Kusoma tutafanya bidii kubwa sana, tutahakikisha pengine umepata hiyo elimu. Sasa kaka yangu, pia hii nywele vipi, unaonaje ukipunguza?
Hapo sina shida, lakini
Kupunguza tu.
nafaa nilielewana na hadi shehe huko.
Naam.
Nafaa ninyoe, lakini sijapata ni do venye naweza pata do.
Nini? Yaani umekosa doo za kunyolewa. Sasa na mimi leo nakupa doo ya kunyolewa.
Yeah.
Kesho nikikuta hujanyoa, sasa itakuwa wewe umetoka katika watu wa kweli. Tunaambiwa wa kunu maswadikini, tuwe miongoni mwa wasema kweli. Hii nadhani itakunyoa mpaka ikunyoe karibu nyoe kichwa yote. Karibu sana katika Uislamu.
Assalamu alaikum.
Kwa hivyo hiyo isiwe tena tatizo insha Allah. Ni changamoto, usishangae kijana akisema hajapata do. Wallahi ni mtihani. Maisha tuliyo nayo kwa wakati huu sio maisha mepesi, ni maisha magumu, hususan hapa Kenya maisha yameongezeka, Gharama ya maisha imeongezeka, biashara zingine zimefungwa, Tushughuli ambazo pia vijana hujihusisha twingine tumefungwa. Kama utakuta kuna biashara, kuna shughuli ya raw metal, wanasema scrap chuma imefungwa hapa Kenya, na inasaidia sana pia vijana. Vijana anaenda kusakasaka vile anapata riski pia. So utakuta kuna mitihani mingi ambayo wanapitia vijana wetu, na wallahi Allah ndiye ni shahidi na Allah atawapatia nguvu. Tuwe tu na imani na Allah subhanahu wa ta'ala. Na siku ya leo sisi tumewaletea iftari inshallah. Tutaichukua pale tutaleta hapa kwa Aisha inshallah. Tumeleta kiwango ili ambayo Allah ametuwezesha angalau tusikose kitu ya kutia katika mdomo yetu inshallah. Tusemeni inshallah, na Mwenyezi Mungu atubarikie sote inshallah. Sasa kuna kitu ukiangalia inaweza kukutoa katika Uislamu?
Hakuna.
Umeamua kabisa.
Nimeamua.
Haya, karibu sana katika Uislamu. Kijana, naomba ukaribia hapa kidogo. Hii ni kitabu ya sala. Wewe unajua kusoma Kiswahili? Imeandikwa na Kiswahili na pia imeandikwa na Kiarabu ya Kiswahili. Kama ni Fatiha hata unaweza soma kwa Kiarabu ya Kiswahili, imeandikwa hapo. Hiyo ni kitabu ambayo ukiwa interested vizuri, within 3 days utakuwa unajua sala. Ina depend tu na ile hamu yako. Unajua hata Qur'ani ukitaka kuijua paka kwanza uipende. Ukiipenda vile utaipenda ndivyo inavyo kuingia, ndivyo inavyo kukubali. So vile utakavyopenda Uislamu ndivyo nao utakupenda na utakukubali. Sawa kabisa. Haya kaka yangu kali, ushakuja. Na wewe unaitwaje kaka?
Faruk.
Faruk nani?
Hiyo tu moja ndio nilipewa.
Jina ya nyumbani ya mama ama ya baba?
Bradley. Wilson.
Wilson. Faruku, umesilimu lini?
Nimepita last year.
Last year, uko na mwaka mzima. Mashallah. Ama bado mwaka kidogo?
Imepita mwaka nzima.
Mwaka mzima. Ni nini ilikufanya ukapenda Uislamu?
Vile wanaishi kama ndugu na usafi.
Ndio. Kwa hivyo ulipendezwa na udugu na usafi. Haya ndio tunataka, yani mtu anakuwa pengine Uislamu amevutiwa na ule udugu, sio dawa alipewa, ni ile tabia, usafi. Na ndio hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Uislamu ni usafi, basi jisafisheni. Lakini utakuta wasiokuwa Waislamu wengine wanatufuatilia hapo katika mtandao wa Yusuf Dawa, wanasema wao ati Waislamu ni wachafu sana, wanaenda na choo na maji. Sasa wewe ulitaka twende choo na nini? Na mchanga? Wewe bona unaenda tukianza kusema wewe ni mchafu unaenda bafu na maji, tutakuwa na kichwa mzuri? Yaani mtu anasema Muislamu ni mchafu kwa sababu anaenda choo na maji, na yeye mwenyewe anaenda bafu na maji, tutamuita naye nini? Si atakuwa mchafu pia? Kama maji yanachafua, basi hata wewe utakuwa mchafu. Watu, hizi ni vitu za akili. Maji ndio usafi. Allah anasema tumeteremsha kutoka samaa maji ambayo ni tohara. Maji ndio usafi. Muislamu kwenda na maji chooni, hiyo ndio usafi. Wewe ambaye unatembea na matisho pepa na makaratasi ya nylon, wewe ndio mchafu. Unaenda choo na gazeti, unaifanya inafanyako hivi, akifanya hivyo anakakuja kuja namna hii, ameenda chooni huyo. Wewe unafikiria anaenda huyo, anaenda kujisafisha ama kupaka? Ile ni kupaka, ile ni kama kwenda na brush ya rangi kupitishia kwa ukuta ambao uko na rangi, si utaguzisha kila kona, hata mahala pale kulikuwa hakuna. Hivyo ndio mfano, ukienda choo na karatasi unapaka hata kule hakuna. Uislamu ni usafi. Mwenye kutumia maji ndiye anakuwa msafi, na ndio usafi. Tunashukuru uliona usafi wa Kiislamu. Hivi unaishi na nani?
Wazazi wote wawili.
Wazazi wako wanasemaje? Ni Waislamu? Wao ni
Christians.
Na wamejua umekuwa Muislamu?
Pia ni
Na wanasemaje?
Hawataki.
Na wewe unasemaje?
Mimi sisemangi chochote.
Wewe utawasikiza utoke kwa Uislamu ama utaendelea na Uislamu?
Taendelea.
Na wao wanakuletea shida?
Saa zingine, sio masaa yote.
Lakini sasa washakuzoea. Okay. Na mimi nakwambia ukuwe na nguvu na Uislamu na usidharau wazazi wako, ujue bado ni wazazi wako na uwapende kama wazazi wako, si ndio? Lakini kama ni dini, kusali nini, unaweza kuendelea tu kuja na kusali. Wewe unajua kusoma Kiswahili? Haya, na wewe ushapata hii kitabu ya sala? Hujapata? Okay, na wewe ufuatilie hiyo uweze kujifundisha polepole na utajua zaidi namna ya kufanya ibada, si ndio? Haya, karibu katika Uislamu. Huyo wa mwisho ndio tumalizie malizie, kwa sababu tuko na kikao kingine tunaenda huko Mukuru kwa Njenga. Habari gani kaka?
Nzuri sana.
Na wewe unaitwa nani?
Hussein Abdalla.
Hussein Abdalla. Alafu inafaa kuchangamka. Muislamu hufai kukaa mnyonge. Umekuwa mnyonge sana Faruku. Muislamu unafaa kuwa jasiri, kwa sababu umepata haki, uko kwenye haki. Umekuwa ni bora kuliko mtu mwingine yeyote kwa sababu ya Uislamu. So Muislamu anafaliwa popote anapo, hata akidida mahala, akifika mahala hivi inajulikana kweli Muislamu ashafika. Unakuwa ni alama na dalili katika Salahuddin kwamba wewe ni Muislamu. Sio na wewe unaenda unakuta watu wanafanya karatasi kwa, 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 kienda chooni na wewe unafanya hivyo hivyo, utaki ujulikane ni Muislamu.
Uislamu ni neema na kila mtu ataulizwa kuhusiana na neema. So lazima tudhihirishe huu Uislamu wetu, tuoneshe kwamba sisi ni Waislamu, hatuogopi. Hapa Kenya uzuri, tuko na uhuru wa ibada. Hakuna mtu anakuuliza kwa sababu ya ibada zako. Kila mtu ako na haki ya kuabudu. Kwa hivyo ukiwa Muislamu jisikie jasiri. Tunaitwa Omar
Hussein Abdalla.
Au Hussein Abdalla. Hussein, umesilimu lini?
Nimesilimu Januari.
January. Nini ilikupendeza kuwa Muislamu?
Tabia zao, undugu na heshima.
Naam. Naam. Na Hussein, unaishi na nani?
Mamangu.
Mama anasemaje?
Hakuna.
Hana matatizo. Na kabla ulikuwa unaitwa nani?
Jack.
Jack. Ulikuwa unashiriki kanisa gani?
Hakuna.
Ulikuwa wedi kanisa. Lakini sasa umekuwa Muislamu. Uislamu unauonaje kufikia hapo ambapo umekuwa Muislamu? Huu Uislamu unauona vipi?
Uko poa.
Uko poa. Na kuna kitu inaweza kutoa kwa Uislamu?
La hasha.
Umefunga?
Ndio.
Naam. Kwa hivyo hizi ni baadhi za simulizi za waliosilimu, hii kitabu yako ya sala na changamoto zake. Naam, kuna mwingine hapa kitabu ya sala yeye paka afundishwe. Yeye itakuwa paka afundishwe paka apate mmoja mtamuelekeza katika sala na nini, atafundishwa yeye. Kwa hivyo kwanza tunashukuru pengine kwa nyinyi kuwa na sisi hapa, na tunaomba tuzidi kuombeana mazuri, tuzidi kuishi kwa uzuri. Na sasa tutatoka pale kupokea hii iftari tuilete pande hii, sijui nadhani tutapeleka kwa Aisha inshallah, alafu tutaweza kuondoka na tutaweza kuwatembelea tu tena inshallah. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wala alihi wa ashabihi multada. Ndugu Waislam, tumekuja katika kijiji cha Botela hapa kidogo, tumeletea vijana iftari kidogo ambayo tumewezeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii kawaida mimi husema nachukua iwe footage ili watu waweze kuzidi pengine kusaidia na kuona kwamba zinawafikia wanaohitaji. Kidogo Aisha, napenda ukaribie, hata hujaonekana muda mrefu wewe. Hapa ni sehemu ambayo kuna dada yetu ambaye ndiye anaongoza hapa. Huyu dada ndiye ambaye anasimamia hawa vijana. Unaweza shangaa leo hawa vijana wako chini ya dada yetu hapa Aisha. Aisha, leo sisi tumekutembelea kama ulivyosema, tumepoteanwa, tumeleta futari kidogo hapa.
Yeah. Kweli.
Sijui uko na neno gani ama kauli gani ungesema kupitia kwetu sisi TAWHID ISLAMIC PREACHERS.
Tunashukuru. Okay, si kwetu ni shukrani.
Naam.
Tunarudisha shukrani sana kwenyu kwa sababu mmesimama na sisi sana. Na tunarudisha shukrani ile, tunaomba tu ni Allah awaongoze na azidi kuwabariki na waepushe na shari yote.
Naam. Naam.
So sisi tunarudisha tu shukrani.
Amen, amen. Hivi kuna changamoto gani ambayo umekuwa ukipitia kwa sasa? Ni changamoto gani unapitia na hawa vijana?
Okay, changamoto ni nyingi but na siku zote naomba Allah aniongoze.
Naam. Naam. Naam.
Changamoto ni mingi, kwanza wakati sasa hii tumekuwa na hii shughuli ya corona.
Naam.
Changamoto imekuwa mingi na vijana ni wengi.
Naam.
Pia life imekuwa ngumu, vijana ni wengi, pia hakuna kazi.
Naam.
Sasa venye unaweza achilia pia vijana na kuslim inakuwa ni ngumu.
Naam.
So naamua nijitwike hiyo mzigo, at least niwaweke pamoja, wasirudi nyuma pia.
Naam. Naam. Naam, naam. Na pia wanatakana waweke pamoja, at least wapate iftari sometimes pamoja inshallah.
Sa
So sisi tumeleta hapa, nitaacha mchele gunia 3, unga ya ugali badel 3, unga ya chapati badel 2, na sukari nitaacha kilo 15, Nitaweza kuacha mafuta lita 20 inshallah.
amen. Naam. Tunashukuru sana.
So hiyo ndio ambayo tumejaliwa kwa sasa kuleta, na inshallah kama Allah atajalia riziki nyingine tutaleta. Na pia nimeona kama kuna mtihani kidogo pale mahala ya kusali, hakuna mkeka, hakuna mkeka.
Ni kweli. Ni kweli hatuna mikeka. Pia tulikuwa tunaomba inshallah Mwenyezi Mungu akiwajalia tuna place ya tunaweza jenga masjid hata kama ni kidogo.
Naam. Wapi hapo?
Mi hapo tu ndani kwetu tumejitolea kupata.
Yaani mnataka ijengwe masjid?
Yes, hapa kwetu kusema ukweli tuna shida sana kama saa hii kwa hiyo sala, hizo sala za usiku mara mingi ni mtihani kwetu kwa sababu
Naam. Naam. Kwa hivyo hiyo sehemu hapo tumeswalia, panaweza jengwa masjid.
yes,
Mko tayari pajengwe masjid dogo?
tuko tayari sisi tukipata wadhamini tuko tayari. Yeah,
Ndugu zangu Waislamu, wafuatiliaji wa mtandao Yusuf Dawa, hii ndio step ya pili ambayo tunataka tuingie insha Allah. Tunataka tuanze hiyo masjid haraka iwezekanavyo. Nadhani masjid dogo ikitugharimu sana itatugharimu kama 500,000 hivi. Masjidi ina mawe, mimi sizungumzii mabati.
inshallah.
Kama ni mabati inaweza tugharimu pesa kidogo.
Inshallah.
Mabati ni kama hata 100,000 hivi, lakini tukipata ya mawe tunaweza furahi. Na pia kama unaweza, pengine uko hapa nchini Kenya ama hata kama uko nje ya Kenya, tufuate sisi, tutakuleta mpaka hapa. Kama unataka usimamie mwenyewe ujenzi, uoneshwe ujenge hapa. Nafasi si ni yenyu, hii ni ya Waislamu.
Nafasi ni yetu.
Utaoneshwa hapa ndipo panatakana kujengwa hiyo masjid.
Inshallah.
Sio lazima upitishe, pengine upitishe pesa kwangu. Kama unaweza, wanatufuatilia wengi, matajiri wanatufuatilia katika mtandao. Kunao matajiri, watu mamilionea, watu wako na pesa. 500,000 itapunguza nini katika mali yako? Isipokuwa ni akiba utajiwekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema maindakum yanfadu wa maindallahi bakini. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika vitu ambazo zitakazomfuata mtu atakapoingia kaburini, mojawapo ni sadakatul jaria. Imagine umetengeneza hiyo masjidi dogo. Na nasema unielewe vizuri, sio lazima upitishe pesa kwangu. Kuja mwenyewe, nitafute nikulete mpaka hapa, tupate hiyo masjid insha Allah. Na tunaomba kwa uwezo wa Allah afungue vifua za Waislamu waweze kufanya. Hapa hakuna msikiti karibu, msikiti ile iko karibu, iko Keystone, Maleba iko mbali, nyingine iko huko Ida kule juu, kule inaitwaje hiyo sehemu ya polisi ile iko huko juu Makongeni.
Hakuna wasi. Ne. Kwamba Makongeni Police Station.
So hapa Botela hakuna msikiti, na dada, hii ni sehemu yao, wameamua kusimamishwe msikiti kwa sababu kama saa hii wamesema wanapata mtihani wa ibada za usiku. Na kile sababu nimesema ati kwa mfano iwe imeinuka, hata inatakana iwe ni chini na juu kidogo, kwa sababu wamama wakuwe juu na wanaume wakuwe chini inshallah. Na vijana wanazidi kusilimu hapa. Kwa hivyo Waislamu, ikiwa unaweza tujitolelee kuja, kama pia ni mchango, tukisema tuanze, tuanze. Kama wewe utatoa lori ya mawe, mwingine atoe lori ya mchanga, simiti, tujitolelee hawa watu wapate mahala ambapo ni msikiti. So kulingana na vile gharama itakuja na kulingana na yule mtu atakavyojitolelea, tutatengeneza msikiti wa kiwango ambacho kitakachopatikana, ama kwa kiwango ambacho mtu ambaye atakayejitolelea, huo ndio msikiti ambao watashukuru kwao, maana hawana, wanaomba. So ndugu zangu Waislamu, hiyo ni changamoto na ni jambo kubwa sana. Vizuri hivyo umetaja. Kama kuna mtu pengine, nimerudia tena, anaweza, Waislamu tuko tukuje hapa Botela ni industrial, nitafute namba ya simu zangu ziko hapo, mimi nitakuleta hapa kwa Aisha, Nitakuleta already na utapata nafasi ya kuanzisha msikiti, na itakuwa ni mzuri kwa sababu vijana wenyewe watakuwa pale katika ujenzi, Kila mmoja atashika shughuli na msikiti. Msikiti hapa, msikiti mdogo, hata wiki 2 haiishi hatujamaliza. Ama hata wiki moja msikiti mdogo tunamaliza tu kwa haraka inshallah. Kwa hivyo Waislamu tujitolelee, na omba mpokee hizo nini iftari inshallah mkipeleka huko. Kuna neno lingine pengine la mwisho?
Neno langu la mwisho ni kwamba vijana wetu pia hawana makazi.
Naam. Naam.
Unapata vijana wengi sasa ni Waislamu, changamoto ni nyingi.
Naam. Naam.
Unapata kijana hana kazi na tamaa inakuwa mingi.
Naam. Naam.
So tunaomba Waislamu popote wako, kama kuna vacancy mahali, tafadhali tunaomba vijana wetu wapate makazi.
Naam. Kazi za mikono pia watueleze inshallah. Kwa hivyo ukiwa na kazi yoyote, shughuli yoyote inaweza fanywa na vijana, wewe ni contact, namba ya simu iko hapo.
Inshallah.
Sisi na sisi tutamcontact Aisha, tutapanga wale vijana ambao pengine watakuja kufanya kibarua. So ukiwa na kibarua chochote, kumbuka kwamba kuna vijana wa Kiislamu hawa sio wako na nguvu zao, wako tayari kutumia nguvu zao kufanya shughuli, wapate riziki ambazo ni za halali. So nimekuelewa sana na tunaomba Mwenyezi Mungu afanye heri inshallah.
Amen.
Kwa hivyo sina mengi ila na waaga kwa salamu ya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.